Naona kama serikali kumjibu kama tunampa hadhi vile. Sijui ndio washauri wenzangu, lakini kwa nadhani yani alitakiwa apate wabunge wasema ovyo tu wamjibu yule. Yule ndio kujibiwa tu, wala hahitaji, hana hadhi ya kujibiwa na serikali. Ingekuwa serikali ya Kenya kuna kiongozi wa serikali amesema kitu hapo, kwa kweli sijui ushauri utakaopata toka serikali. Mimi nilikuwa naniona hivyo baada ya kulifikiria. Anatakiwa mbunge tu aseme, akipiga Mtanzania mmoja kesho asubuhi tunakunywa chai Nairobi, majibu tayari, Watanzania watakuwa pale tayari. Na majibu mengine ambayo mimi mnajua zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo mimi naaminia wabunge wangu kwamba nataka kushauri Mheshimiwa kiongozi wa upinzani, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa na ni zito, sio la kupuuza. Alichokizungumza mbunge wa Kenya, mimi nilikiona tangu jana usiku, na nina marafiki Kenya ambao ni viongozi, nikawatumia message nikawauliza wana kauli gani kuhusiana na hizi kauli za xenophobia zinazohubiriwa na mbunge wao. Wengi walikana zile kauli kwamba sio kauli nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi kama Watanzania ambao tumetajwa specifically kwenye ile kauli tunahitaji majibu, na sidhani kama tuna sababu ya kupuuza kwa sababu ni mbunge amezungumza mtaani. Mimi ningeshauri Mheshimiwa Spika, bunge hili litoe kauli ya kukemea na kulaani kauli ile, na kauli ya bunge letu itambue kwamba hatuna ugomvi na Jamhuri ya Kenya na wananchi wa Kenya na serikali ya Kenya, lakini tuitake serikali ya Kenya ichukue hatua za makusudi na dharura kudhibiti viongozi wanasiasa kutoa kauli kama hizi ambazo zinaweza zikachafua mahusiano yetu ya Afrika Mashariki na mahusiano ya watu na watu. Mheshimiwa Spika, katika nchi za Afrika Kusini mwa Sahara hakuna nchi ambayo wananchi wake wametawanyika kwenye nchi za wengine kuliko Kenya. Ukienda Seychelles, ukienda Mauritius, ukienda Middle East, kwa maana ya Dubai, ukienda Abu Dhabi, ukienda Oman, ukija Tanzania, ukienda Zimbabwe, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda South Africa, Wakenya ni nchi ya Afrika ambayo imesambaza labor force yake katika maeneo mengi sana katika nchi mbalimbali. Nchi hizi zikiamua kureact dhidi ya wananchi wa Kenya walio kwenye nchi zao itakuwa ni hatari na ni mahusiano mabaya duniani. Ni vyema tabia kama hizi zikemewe na zikemewe na bunge ambalo ni chombo kikubwa sana katika nchi yetu. Ni muhimu ili tabia hizi zikome once and for all. Mimi naomba kabisa tusizipuuze Mheshimiwa Spika, ile kauli imetutaja Watanzania na tunaweza kujikuta Watanzania kesho wanapoteza maisha kwa sababu tumekaa kimya. Tutoe kauli hili.
Asante sana.
Asante sana.
Na naendelea kuchukua ushauri. Naendelea kuchukua ushauri waheshimiwa. Unapaswa kubalance kidogo.
Naomba niseme kidogo Mheshimiwa Spika.
Nani mwenzangu? Tizeba. Mheshimiwa Tizeba, tafadhali nakupa dakika. Tuongee kifupi kifupi
Kifupi sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Ni kweli katika mazingira ya kawaida yule mbunge unaweza ukamdharau na tukaachana nalo, lakini kwa sababu mambo haya yamekwisha tokea hapa Afrika kwa uchochezi mdogo mdogo wa namna hiyo, watu wamepoteza maisha South Africa, Watanzania wakiwamo. Kwa hivyo hapa hatuichukulii Jamhuri ya Kenya kwa maana serikali na nchi nzima kwa ujumla kwamba ndiyo yenye mawazo haya, lakini serikali ya Kenya inalo jukumu la kukana hiyo kauli. Yaani kama nchi wanao wajibu wa kusema Sisi hatuko naye yule, hayo ni mawazo yake binafsi, na hiyo itakuwa inatutosha sana Mheshimiwa Spika. Ni kwamba tu serikali ya Kenya iseme inajidistance tu na hayo maneno, basi jambo linakuwa limekwisha. Kwa maana hiyo, na sisi tunakuwa na uhakika kwamba Watanzania watakuwa protected huko Kenya na serikali ya Kenya. Basi Mheshimiwa Spika.
Kuona mheshimiwa, tafadhali dakika mbili pia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita ubalozi wa Marekani ulitoa tahadhari ya usalama, na ambalo ni jambo zuri tu, na balozi wa Marekani aliitwa wizarani. Sasa mimi ushauri wangu hapa, tunayo Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Jambo hili sio la kupuuza. Mimi niombe bunge liagize Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wawasiliane na wenzao wa Kenya kuona jambo hili linakaa vizuri, kwa sababu kama tunatajwa wabunge na aliyezungumza ni mbunge, tumetajwa wa Tanzania, aliyezungumza ni mbunge, ambako bunge kama sisi hapa hatuwezi kukaa kimya. Mheshimiwa Spika, wazo langu ni hilo na ushauri wangu ni huo kwamba bunge sasa liagize Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kutafuta ukweli wa jambo hili na watuletee taarifa hapa bungeni. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante.
Mheshimiwa Lusinde hapo.
Kule mwisho kabisa.
Lusinde na Mole.
Baadaye.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, tunamshukuru sana.
Kwenye nguzo kule.
Mheshimiwa Spika, ukifuatilia mazungumzo ya kwanza.
Hebu tulia tulia Mheshimiwa Lusinde, tulia. Yule Mheshimiwa Lusinde. Naye mtaja ni Milia, sio Lusinde. Ndio nilimuona Milia. Lusinde, rudi kwako kama unataka kuongea.
Mheshimiwa Spika, kwa sisi ambao tunaishi karibu na Kenya, watu wetu wanahemea Kenya almost kila asubuhi. Kauli kama hii tena inayotajwa na mbunge mashuhuri Jagwa wa jimbo la Starehe pale mjini Nairobi, ni kauli ambayo Mheshimiwa Spika, ikivumiliwa inawezekana kuanzia kesho magari ya watu wetu yanayoenda kufanya biashara Kenya yakaanza kuzuiwa na Watanzania wakazuiwa. Mheshimiwa Spika, ni kuombe kama kiongozi wetu mkuu wa mhimili huu, serikali yetu iwasiliane na balozi wa Kenya kuanzia leo ikiwezekana, ili kauli hii viongozi wa serikali ya Kenya wakatae kwamba wao hawapo na huyo mbunge, kwa sababu hii hali sio sawa sawa. Ilianza kama mchezo kule Afrika Kusini, lakini unakumbuka Mheshimiwa Spika, Afrika Mashariki ilivyovunjika, kelele kama hizi zilianzia Kenya mwaka 77 kina Charles Njonjo. Mheshimiwa Spika, ni kuombe tuchukue jukumu hili la kuwalinda Watanzania ambao wako nchini Kenya na maeneo mengi. Kenya wana interest, ni nchi ya pili kwa interest Tanzania. Tukiamua sisi kama Watanzania kureact, watapata shida kubwa sana. Mheshimiwa Spika, naomba tusilivumilie hili. Asante sana.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Lusinde, kwa sababu uliongea mwanzo na umerudi mahali pako, nakupa nafasi kwa kifupi sana ili baadaye
Mheshimiwa Spika, nimefanya kikao na wasiha walioko Kenya. Kuna jambo.
Hapana, hapana, Mheshimiwa Lusinde sasa.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba bunge lako tukufu lifikirie upya namna ya kuujadili huu mjadala unaohusu mbunge mmoja wa Kenya aliyekuwa kalewa mtaani. Mheshimiwa Spika, yule ni mbunge mmoja. Leo tunatumia time ya bunge zima kumjadili kama nchi, wakati majibu yanaweza yakatolewa na sisi na mbunge mmoja na mkutano Jumatatu, na mimi nitatoa amri Wakenya wanaofanya kazi hapa tutawapiga warudi kwao Kenya. Jambo litakuwa limeisha hilo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tusitumie kauli ya bunge zima kujadili vitu vya namna hii. Huu ni uoga. Wabunge waoga na taifa litateketezwa na wabunge wa namna hii. Tunambembeleza mtu mmoja, nao wafanyabiashara wako hapa, wapige shughuli ishe.
Taarifa. Mheshimiwa wabunge, naomba wote mkae.
Mheshimiwa Lusinde.
Naomba wote mkae, naomba
Taarifa kwa Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa, naomba mkae.
Nawaona wote, naomba mkae. Naomba mkae waheshimiwa. Naomba mkae kila mtu mahali pake. Naomba mkae kidogo. Tulieni kwanza kidogo. Naomba mtulie kidogo. Mheshimiwa Managu nakuona, lakini naomba mkae kidogo. Mheshimiwa Selasini nakuomba, lakini naomba mkae. Waheshimiwa wabunge, naomba nimpe nafasi Mheshimiwa Waziri Mkuu aje hapa mbele azungumze nasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Tafadhali Mheshimiwa Waziri Mkuu.